Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, juma la tano la Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10. Na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi ya 21. Ujumbe katika somo letu la Injili ya leo ni chuki ya ulimwengu kwa wanaomtafuta Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi ya 21. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, basi watalishika na lenu. Lakini haya yote nawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ndugu zangu, maandiko matakatifu mara nyingi hutumia neno ulimwengu kurejelea watu ambao hawafuati mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno ulimwengu unakuwa kielelezo cha umati wa wanadamu ambao hawajaongoka, wasio wa kiroho, tofauti na wafuasi wa Kristo. Ulimwengu unatuchukia kwa sababu sisi sio wa ulimwengu, lakini Yesu alituchagua kutoka katika ulimwengu. Ulimwengu ungetupenda kweli ikiwa tungekuwa kama wao. Tofauti za kidunia na sisi ndizo zinazosababisha watu wa ulimwengu watuchukie. Ulimwengu unatuchukia, ulimwengu unachukia hasa wale walio na ustadi katika mambo ya kiroho au ya kiadili. Wakati hakuna mtu anayefanya mema, wenye dhambi huhisi kuwa wamehesabiwa haki katika kosa lao. Lakini wengine wanapofanya vema zaidi, basi yule mwovu hana udhuru kwa dhambi zake, kwa hiyo humchukia yule anayefanya haki. Anaweza hata kujaribu kumfanya mtu mwema ajikwae katika dhambi na kuiacha kutenda mema. Anaweza kufurahia dhambi zinazopatikana katika maisha ya watu wanaodaiwa kuwa wazuri. Ikiwa hakuna dhambi inayopatikana, anatunga mashtaka ya uongo ili kufanya ionekane kuwa watu wazuri si wazuri. Kisha mwenye dhambi anaweza kuhisi kuwa amehesabiwa haki. Ndugu zangu katika Kristo, ukweli ni kwamba yeyote anayekuwa katika Kristo hujitenga na mambo ya ulimwengu. Ndugu zangu, tupo katika ulimwengu wa ponda mali kifo chaja. Hivyo basi, Yesu Kristo anatuambia kuhusu ukweli huu kwamba kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 19.
Ndugu zangu katika Kristo, tuwe tayari kutendwa vibaya kama Kristo alivyotendwa, kwa sababu watesi hawa hawajamjua yeye aliyempeleka Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 21. Tusisahau pia matatizo na magumu katika maisha yetu yanatufanya kukua na kukomaa kiroho. Ndugu zangu katika Kristo, lakini ni muhimu zaidi kujua kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo alitendwa hivi. Tunapoteseka tunafuata tu nyayo zake. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 21 hadi ya 24. Hatupaswi kuhitimisha kwamba tunateseka kwa sababu tumefanya jambo baya na kwa sababu athari yake haikutarajiwa, bali tunapofanya haki, mateso ya haki yanatujia kama yalivyomjia yeye. Yesu anawaambia maneno haya wafuasi wake. Vile vile anatuambia sisi kusudi kwamba tusije tukapoteza imani. Lakini pia anatuambia ili muda utakapowadia tukumbuke kwamba amekwisha tuambia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Fratel Peter Alois Agustino wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.